Jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi. Anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati kwenda kupiga penalti yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu ime
Semaji la CAF wazungumza na vyombo vya habari usiku ya leo asubuhi. Ameamua kufanya press conference kuambia mashabiki wa Simba kuwa wao wako vizuri, na ameweza kufanya conference hiyo na amewaponda Young African kwa kupoteza mfululizo mechi mbili, na amewaambia kuwa Yanga ni washamba wa mapenzi. So Simba alitumia mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba Yanga inashuka. Akasema tumetuma jasusi wetu kule, na alichogundua ni kwamba Yanga kwa sababu ni washamba wa mapenzi, wameingiza mapenzi kwenye masuala ya soka, ndio maana wanashuka siku hadi siku. Huyo ni msemaji wa Simba ambaye ni Ahmed Ally ameweza kufanya press conference na kuzungumza na waandishi wa habari katika siku ya leo asubuhi ya leo hii hapa katika sehemu ya Posta, na ameweza kuzungumza baada ya Yanga jana kupoteza kwa goli 3 dhidi ya Tabora United. Na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu. Pia unaweza ukashusha komenti yako sehemu ya comment section tuweze kujua una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho Ahmed Ally ameweza kuzungumza na waandishi wa habari siku ya leo asubuhi. Lakini pia unaweza ukashare kama ukipendezwa zaidi na video hii. Mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.
Jasusi wetu na anawatafuna vibaya mno. Tuliwaangalia tunawaingiaje hawa watu, tukagundua ni washamba wa mapenzi. Anawamaliza vibaya vibaya. Jana wakati kwenda kupiga penalti yule bwana, nikajua tu atakosa, sababu kazi yetu ime